Anavyotumia Mungu kumwinua mtu wake. Yajue maeneo au vitu anayotumia Mungu kumwinua mtu wake. Kwa lugha rahisi pia, maeneo ambayo Ibilisi au adui Shetani anayatumia ili kuzuia mtu wa Mungu asiinuliwe kiroho na kimwili. Kila mtu, nilisema jana, anahitaji kwa namna moja au namna nyingine kuinuliwa. Hili ni jambo la msingi na ni lazima. Na nilikutajia jambo moja, na hilo ndilo tulilo nalo. Lakini pia niseme tutapata muda wa maombi, tutapata muda wa maombezi. Lakini lazima unapoomba ili maombi yako yawe na matokeo, lazima uwe na sababu kwa nini unaomba. Kwa hiyo hebu tulia tu darasani kidogo, tuseme mambo machache, alafu hayo ndio yatupeleke kwenye maombi. Haleluya. Kwa hiyo uwe na amani. Umekuja hapa unataka maombi, maombezi, sijui na shida yangu, mtumishi angejua na nini. Hebu tulia kwanza, kaa darasani kwanza, sikiliza kwanza, kwa sababu siku zote majibu yetu yako kwenye neno. Na sisi ni waumini wa neno la Mungu, huwa tunaamini zaidi kwenye neno la Mungu. Tunaona miujiza inatokea kwa sababu mtu amesikia neno la Mungu. Kwa hiyo tunatamani sana utulie uweponi mwa Bwana, usikilize, alafu ndipo tutapata nafasi ya hayo mengine yote. Kwa eneo la kwanza ambalo nilisema Ibilisi atalitumia ili kukuzuia, au ambalo Mungu huwa analitumia anapotaka kumuinua mtu, nilisema ni eneo la jina lako. Eneo la jina lako ni muhimu sana. Ni muhimu sana ukalijua hili eneo. Ni muhimu sana ukalijua hili eneo. Na nilipoanza kuzungumza habari ya jina kwa waliokuwepo, nilisema ninapozungumza jina sizungumzi kwa habari ya tafsiri ya jina lako. Kwamba jina lako likiwa na tafsiri nzuri unakuwa na maisha mazuri, jina lako likiwa na tafsiri mbaya utakuwa na maisha mabaya. Sicho ninachojaribu kukizungumza hapa. Lakini nilianza kukuonyesha jambo la kwanza, nilisema jina lako kiroho ni kibebeo. Ni kibebeo, ni chombo kinachobeba vitu kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili. Lakini pia jambo la pili nilisema ni address au mlango, au mlango. Mlango. Nilikwambia vitu chochote kinapotoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili ni lazima kipite kwenye mlango. Sasa iko milango ya aina nyingi. Lakini moja kati ya mlango ambao Ibilisi akiukamata na usipojua namna ya kuifanyia kazi atakutesa sana na kukusumbua ni huu mmojawapo. Huu ni mlango muhimu, na ni mlango ambao unaamua sana maisha ya watu yatakuwaje duniani. Nilisema roho yako sio inayoamua maisha yako yatakuwaje. Nisikilize kwa umakini. Ni kweli roho yako ndo inayobeba kila kitu ambacho Mungu anakupa. Kila kitu unapookoka, kila kitu kinakuwepo ndani. Sasa kuwepo kila kitu ndani haimaanishi kwamba kila kitu kitakuweko mwilini. Kwa hiyo rohoni hakuamui kwamba mwilini kuweje. Haleluya. Ndio maana ukisoma maandiko vizuri, Paulo anamwombea Gayo, anataka afanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yake kama vile roho yake inavyo. Kwa nini alisema hivyo? Kwa sababu aliona rohoni kuko vizuri lakini mwilini hakuko vizuri. Kwa nini? Kwa sababu hizi ni mojawapo ya changamoto ambazo watoto wa Mungu lazima tuzijue. Watu wa ulimwenguni wako makini sana na haya maeneo na wanafanikiwa. Sio lazima awe anaenda kwa mganga wa kienyeji. Sio kila aliyefanikiwa huko ambaye haji kanisani anaenda kwa mganga, sio kweli. Kuna wengine wanatumia kanuni hizi hizi za Biblia lakini hawana mpango na Yesu. Wanafanikiwa duniani, mbinguni hataenda. Lakini Mungu sisi alivyotupa, alitupa tufanikiwe duniani na mwisho wa siku twende mbinguni. Lakini kwa bahati mbaya sana sisi duniani hatuishi maisha hayo ambayo Mungu anataka tuyaishi. Sasa jana nilianza kukusisitiza kufanikiwa kwetu sio matokeo tu ya kuombewa na kutabiriwa. Kufanikiwa kwetu ni matokeo ya kuijua kweli. Kwa pia nikasema jambo la pili, jina ni address. Kwa lugha rahisi ni kama mlango. Ni kama mlango unaopitisha vitu kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili. Na nikakupa mifano ya magonjwa yanavyoweza kupita kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili kupitia jina la mtu. Na nikakwambia ukienda kwenye malango ya wachawi na waganga wa kienyeji, wanatumia sana hii siri. Wanatumia sana haya mambo. Unaweza ukaenda kwa mganga, mganga akakwambia hebu huyo mtu unayetaka kumfanyia tuambie jina lake. Kitendo tu cha kuambia jina, kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho na madhara yanaweza kukupata pia. Lakini pia nilikwambia namna ambavyo Mungu yuko makini na jina lake, kiasi kwamba na wewe pia nikakutaka uwe makini sana na jina lako. Na Naomba nisome haraka haraka hii mistari kabla sijakutajia huku mbele hatujaendelea. Soma na mimi hii vitu nilikwambia jana ningekusomea. Soma na mimi Waebrania 1 ule mstari wa 4. Nitaenda haraka sana. Kama hujapata wewe nisikilize tu, lakini kwa wale wanaoandika basi ni faida, andika alafu utaenda kusoma mwenyewe kwa wakati wako. Waebrania 1 ule mstari wa 4. Kama hujapata nisikilize. Anasema umefanyika bora, umefanyika bora kupita malaika, umefanyika bora kupita malaika kwa kadri jina ulilolirithi lilivyotukufu kuliko lao. Tofauti hapa namzungumzia Yesu. Tofauti ya Yesu na malaika iko kwenye jina, iko kwenye jina, iko kwenye jina. Ufanisi wa Yesu hauko kwenye upako, uko kwenye jina. Na ndio maana unaona Yesu mwisho wa siku anapokuja duniani alichoahidiwa, aliahidiwa jina. Aliahidiwa kupewa jina, hakuahidiwa kupewa upako. Aliahidiwa kupewa jina, ambako ndani ya jina kuna kila kitu. Kwa sababu duniani tunaishi kwa majina yetu. Hilo la kwanza. Duniani tunaishi kwa majina yetu. Kwa hiyo Mungu anapotaka kufanya lolote duniani, na ndio maana Mungu yuko makini na jina lake. Soma Kutoka 9:19, Kutoka 9:13 hadi ule mstari wa 16. Kutoka, twende haraka haraka, Kutoka 9 ule mstari wa 13 mpaka mstari wa 16. Naanza kusoma. Kama hujapata unisikilize tu, mtu wa Mungu, maana naweza nikamaliza kufungua, nimesoma wewe ndio unalipata. Sasa ili niwe nasema huku ninasoma, twende hivyo kwa staili ya namna. Kutoka 9:13 anasema, Bwana akamwambia Musa, ondoka asubuhi na mapema ukasimame mbele ya Farao, mwambie Bwana Mungu wa Waebrania asema, wape watu wangu ruhusa waende ili wakanitumikie. Kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa hapana mmoja mfano wa mimi ulimwenguni mote. Kwa kuwa wakati huu ningekwisha kuunyosha mkono wangu na kukupiga wewe na watu wako kwa tauni, nawe ungelikatiliwa mbali na kuondolewa katika nchi. Angalia mstari wa 16. Sababu ya Mungu ya kumwacha Farao. Sababu ya Mungu ya kumwacha Farao. Anasema, lakini nalikusimamisha wewe kwa sababu hii. Nalikusimamisha wewe kwa sababu hii hii, ili nikuonyeshe uwezo wangu, tena kwamba jina langu litangazwe katika dunia yote. Jina langu litangazwe dunia. Kwa nini jina lake linapotangazwa dunia yote, nini kinachotokea kwake? Twende tena tusome Walawi 19 ule mstari wa 12. Walawi 19 ule mstari wa 12. Walawi 19 ile 12. Biblia inasema, msiape uongo, msiape uongo kwa jina langu. Sikiliza, msiape uongo kwa jina langu, hata ukalinajisi jina la Mungu wako, mimi ndimi Mungu. Hata ukalinajisi jina la Mungu wako, mimi ndimi Mungu. Mungu yuko makini sana na jina lake. Unaona hapa anasema usiape kwa jina langu. Lengo ni kwamba usilinajisi jina. Kwa lugha rahisi, kunajisi maana yake kuchafua. Sasa nimejaribu kukuonyesha jana kwamba kama Mungu anajitetea jina lake lisichafuliwe, vipi wewe? Na hapa hazungumzi kwa habari ya mbinguni, anazungumza duniani. Kwa sababu ukubwa na ufanisi wa kitu chochote kilichoko duniani inategemea jina la hicho kitu. Nguvu, ufanisi wa kitu chochote kilichoko duniani unategemea jina la hicho kitu. Na ndio maana tunaona, nilikupa mifano, Mungu alilificha jina lake kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu alilificha jina lake, na lengo la kulificha jina lake ilikuwa ni kwa sababu hataki jina lake lisije likanajisiwa, likapunguzwa uwezo, likapunguzwa nguvu. Na ndio maana akalifunua kwa wakati mwafaka na wakati maalum aliyolikusudia Mungu mwenyewe. Malaki 4 ule mstari wa pili. Malaki 4 ule mstari wa pili. Naomba nikusomee haraka haraka, mtu wa Mungu. Malaki 4 ule mstari wa pili anasema, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, anasema, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, mnaoliheshimu jina langu, maana yake mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama mazizini. Mnaolicha kuliheshimu, kuliinua jina la Mungu kuna thawabu. Ile tu kuliheshimu jina la Mungu kuna thawabu yake. Kwa nini Mungu yuko makini namna hiyo na jina lake? Nilikupa mifano jana nikasema, ukisoma Biblia Mungu anasisitiza usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Usilitaje. Kwa nini Mungu yuko makini na jina lake?
Na haya hasemi kwamba anayasisitiza mbinguni, kwa sababu mbinguni hakuna shida, ni huku duniani. Chochote kinachotaka kutawala na kuwa na nguvu duniani inategemea nini kilichoko kwenye jina lake. Haleluya. Lakini jambo la tatu, twende haraka haraka. Jambo la tatu, kwa nini jina ni muhimu? Kwa nini Mungu anatumia jina kuinua mtu na kwa nini shetani anatumia jina kushusha maisha ya mtu? Sababu ya tatu ni kwa sababu jina lina uwezo au ni kitu au lina uwezo au ni kitu chenye uwezo au jina lina uwezo kuwa na nguvu kuliko mtu mwenyewe mwenye jina. Jina linaweza likawa na nguvu kuliko mtu mwenyewe mwenye jina. Na ndiyo maana Mungu anapotaka kumuinua mtu yoyote, eneo mojawapo atakaloshughulika nalo ni kwenye jina lake. Shetani anapotaka kumshusha na kumkamata mtu siku zote, hawezi akaendelea kumkamata siku zote asipohusisha jina lake. Nilikwambia jana sababu mojawapo, nilikwambia kwa nini. Unajua shetani hajaruhusiwa kukamata roho ya mtumishi wa Mungu. Shetani hajaruhusiwa kukamata roho ya mtu aliyeokoka. Na shetani anaweza akatawala maisha ya mtu pamoja na kwamba huyo mtu ameokoka. Sasa kuna maeneo ambayo shetani huwa anakimbilia kwenda kushika. Anajua rohoni hawezi kushika kwa sababu Mungu ndiko aliko. Sasa eneo mojawapo ambalo shetani atang'ang'ana kuja kulishika na kukamata ni kwenye jina, kwa sababu anajua huu ndio mlango unaotumika kutoa vilivyoko rohoni kwake kuja mwilini. Ukifunga huu mlango, kilichoko rohoni kitabaki huko. Kikibaki huko rohoni, Mungu hawezi kutukuzwa, wala huyu mtu hawezi kufurahia maisha yake. Asipofurahia maisha yake, hawezi kumfurahia Mungu wake. Asipomfurahia Mungu wake, hawezi kuwa na shukurani. Na kwa sababu Mungu anataka atukuzwe kwa shukurani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa shetani atazuia hicho kitu kisitoke huku nje. Sasa unisikilize. Unisikilize. Kwa nini unahitaji kupigana kwa habari ya jina lako? Ni hivi. Jina ni kitu cha ajabu sana. Jina lina uwezo wa kuendelea kuishi duniani hata baada ya mwenye jina kufa. Jina lina uwezo wa kuendelea kuishi duniani hata baada ya mwenye jina kufa. Unanisikia ninachosema? Umenisikia ninachosema? Haleluya. Lakini pia jina linaweza likawa na nguvu kuliko mtu mwenyewe. Yaani ngoja nikwambie kitu, Mungu anaweza akalitumia jina lako, sio tu roho yako. Anaweza akatumia jina lako miaka mingi hata baada ya wewe kuondoka duniani. Anaweza akaendelea kulitumia jina. Na ndio maana shetani anachotaka ni kwamba jina lako life wewe ukiwa hai. Kwa kama jina lako linaweza likaishi baada ya wewe kufa, lakini pia jina lako linaweza likafa wakati wewe uko hai. Sasa hakuna kitu kibaya, hakuna maisha mabaya na magumu na ya ajabu kama mtu ambaye yuko hai alafu jina lake limekufa. Hakuna maisha magumu kama hayo. Na shetani ndicho anachotaka. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, utumishi wako ulio nao, kuna watu Mungu anawapa utumishi kwenye maisha yao, utumishi ambao utaendelea hata yeye baada ya yeye kufa. Hata yeye baada ya kufa, utumishi wake unaendelea. Unaendelea kupitia jina alilompa Mungu na kuliacha huku duniani. Sikiliza, Yesu anaondoka duniani, lakini utumishi wa Yesu unaendelea kwa sababu jina lake limebaki duniani na linafanya kazi mpaka leo. Ndio maana shetani anajua. Anajua, nilikwambia, nilisema wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu mwenyewe. Ndio maana kuna vitu shetani kama alivyofanya na Yesu ndivyo atakavyojaribu kufanya kwako. Yesu ni role model wetu. Kama Yesu alipokuwa duniani alikuwa analiprotect jina. Anapokaribia kufa, anapokaribia kuondoka, anamkumbusha Mungu, anasema Mungu sikiliza, ninaomba lile jina uliloniahidi litukuze. Yesu anaomba jina lifanyejwe? Litukuzwe akiwa duniani kabla hajaenda mbinguni, litukuzwe akiwa duniani. Sasa nikakuuliza swali nikasema, ni Wakristo wangapi wana muda wa kuombea majina yao? Unisikilize. Wengi wetu sisi, hasa mimi na mke wangu, sijui wewe, lakini wengi wetu sisi tunateseka kwa sababu moja: wazazi wetu waliondoka duniani, hawakutuachia chochote. Hivi unajua mzazi wako anaweza akakuachia jina kubwa na hilo jina linaweza likakupa kuishi maisha mazuri. Hivi unafahamu?
Okay, unaweza usielewe kitu ambacho ninasema. Ndio maana ninachojaribu kukusemesha, usiondoke duniani jina lako halijawa kubwa. Usikubali kuondoka duniani jina lako halijawa kubwa. Kwa nini? Ukiondoka duniani jina lako dogo kuliko kawaida, wanaoteseka ni watoto wako. Okay, labda ngoja nikupe mfano huu, unaweza ukanielewa kidogo. Sikiliza, tuna mtu mmoja sisi Tanzania tulikuwa tunamuita Nyerere, si ndio? Ni mtu wa kawaida kabisa. Lakini lile jina Nyerere ni jina kubwa kiasi kwamba tuliona hili. Mahali popote mkiongozana na mtu mnaenda kutafuta kazi, alafu mnataja majina yenu, kwa sababu lazima kitu cha kwanza hawaulizi hebu tuonyeshe roho yako ilivyo. Wanakuambia jina lako ni nani? Wanasema okay, jina langu mimi ni fulani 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 Mwafirombe. Wanasema okay, haya subiri, wewe mimi jina langu ni fulani Nyerere. Sema, Nyerere yupi? Nyerere huyu huyu au ndo huyo huyo. Sasa okay. Hebu weka upande huu kwanza. Kilichompa nafasi yule ni nini? Jina la baba yake. Mke wangu anafahamu tuliwahi kwenda mkoa fulani, tulikuwa Mwanza, tulikuwa na semina. Alafu by the way hata juzi tulikuwa pale tukaonana na wale watu pia. Tulipokuwa kwenye semina hiyo, kuna kijana alikuwa anabariki ndoa yake. Sasa kijana yule hatukuwa na shida naye sana, lakini binti yeye alikuwa ni mjukuu wa Nyerere. Sasa ngoja nikwambie, ile ndoa ilipokuwa inafungwa, yani kila aliyekuweko kule ndani alisema la kwake. Alisema yani kwa kweli tunashukuru sana, mimi ninashukuru sana kupata nafasi ya kuhudhuria ndoa ya mjukuu wa Nyerere. Naona Mungu amenipendelea. Aliyefungisha asema yani namshukuru Mungu ya kufungisha ndoa ya mjukuu wa Nyerere. Wakamsahau bwana harusi, utafikiri yeye sio harusi yake. Kwa tatizo lilikuwa wapi? Halikuwa kwa yule kijana kwamba ameokoka sana au hajaokoka sana. Tatizo lilikuwa kwenye jina. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nikajifunza jambo, okay. Hapa, hebu ngoja. Okay, sisi wakati tunasoma wakati fulani tulikuwa tunasoma na kijana mmoja, mtoto wa marehemu yule jamaa alikuwa ni mkubwa wa polisi, aliwahi kuwa Mbeya, aliwahi kuwa Dar es Salaam, walikuwa wanamuita Suleiman Kova. Wangapi wamewahi kusikia hilo jina? Suleiman Kova. Vizuri sana. Sasa kijana wake sisi tulisoma naye. Sikiliza bwana, yani hata mkiwa shuleni, yaani hata kama mkuu wa shule amekasirika namna gani, unasikia yani nyinyi mtakula viboko, alafu anauliza eti Kova unasemaje? Ina maana sisi wengine hatumo. Kidogo tu Kova, yani ile kitu ina maana sisi wengine. Tatizo nikaja kuelewa, tatizo jina la baba yake ni kubwa, linampa kuishi maisha mazuri. Tofauti yangu na ya kwake ni majina yetu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio maana nikamuomba Mungu nikasema, Mungu anisaidie nisiondoke duniani jina langu halijawa kubwa. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Urithi, sikiliza, urithi mzuri unaoweza kuwaachia watoto wako sio hela tu benki. Unajua ukiacha hela benki utakapoondoka, ile hela ataitumia itaisha, si unafahamu? Lakini hakuna kitu kizuri umemwachia hela alafu umemwachia na jina. Ukimwachia jina, umeacha kila kitu, umemsaidia sana kuliko kawaida. Haleluya. Haleluya. Ndio maana shetani atakachopigana, atapigana jina lako life. Wewe ukiwa hai, jina lako likifa wewe ukiwa hai, nenda popote katafute kazi huwezi kupata. Nenda popote katafute chochote unachotaka huwezi kupata. Nini? Kwa sababu jina lako limefishwa. Na ndicho shetani anachofanya, anashindwa kuificha roho yako kwa sababu anajua Mungu yuko ndani ya roho yako, lakini atapigana kuhakikisha jina lako linakufa. Haleluya. Haya, hebu soma na mimi mistari, mtu wa Mungu. Leo mnanifurahisha sana, leo mko hai. Haleluya. Unajua hii kitu inaleta raha. Ukimwambia mtu Bwana Yesu asifiwe anaitika. Lakini jana unaambia Bwana Yesu asifiwe anakuangalia hivi. Unakuwa na wasiwasi, huyu jamaa vipi huyu? Kama vile amenikasirikia vile, anasema huyu jamaa namdai huyu, akishuka tu hapa hela yangu anipe. Mithali 10 ule mstari wa 7a. Mithali 10:7a. Nisome haraka haraka. Unisamee sana hii spidi nayoenda nayo kwa sababu tuna mambo mengi ya kukava mazuri sana. Tuna maombi mengi ya kuomba, lakini muda wetu ni mfupi, kwa tunakimbizana. Mithali 10:7a, 10:7a anasema okay, sio a tu, tusome mstari wote, tusome tu mstari wote. Anasema kuwakumbuka wenye haki huwa na baraka. Sasa hili sitakutafsiria, ningekupa tafsiri. Hii ni mithali, mafumbo. Haleluya. Ni mafumbo. Ningekutafsiria anamaanisha, lakini muda wetu hauturuhusu. Alafu angalia ile bi yake, anasema bali jina la mtu mwovu litaoza. Umeona hiyo, mtu wa Mungu? Anasema jina La mtu muovu litaoza. Sasa unisikilize, ukiweza kuinua kichwa chako, inua kichwa chako. Sikiliza, wengi tunaposoma neno uovu, mtu muovu, tunafikiri ni mtu ambaye hajaokoka, ni mtu mwenye dhambi. Sikiliza, nenda katafute kwenye Biblia yako nini maana ya uovu. Uovu na dhambi ni vitu viwili tofauti. Hapa hajasema jina la mwenye dhambi litaoza, kwa sababu sote tunatenda dhambi. Haleluya. Sasa sisemi hivi ili tutendage dhambi. Biblia inasema aliye na Kristo hatendi dhambi, na hata akitenda naye muombezi, lakini sisi sote tunakosea kwa sababu ni binadamu. Usipokosea kwenye kunena, utakosea kwenye kuona, utakosea kwenye kuwaza, utakosea kwenye kutenda. Na ndio maana tunaye Roho Mtakatifu wakati wote kututia kwenye toba tunapokosea. Sasa hapa hazungumzi habari ya mwenye dhambi. Hajasema jina la mwenye dhambi litaoza, anasema jina la muovu. Nini tofauti kati ya mwenye dhambi na muovu? Nitazungumzia upande mmoja tu. Unisikilize, unisikilize. Kwa Kiingereza haya majina mawili yametafsiriwa hivi. Dhambi wanasema sin, najua wote tunajua sin. Lakini uovu ni iniquities. Sasa iniquities maana yake ni nguvu. Iniquities au uovu maana yake ni nguvu iliyopo nyuma ya tabia fulani mbaya ya mtu. Yaani ile unaposema, yaani bwana mimi kuna kitu fulani bwana sikipendi kukifanya, lakini najikuta tu nakifanya. Unajua mimi hata nyumbani kwetu babu yetu pia alikuwa anafanya hivi na mimi ndio hivyo hivyo, lakini sipendi, nimeokoka na nena kwa lugha. Tafsiri yake ni nini hiyo? Maana yake ni hii. Hiyo dhambi haiko ndani yako. Lakini iko nguvu mahali fulani ambayo ipo inaishi kwenye mazingira yako, aidha kwenye familia au kwenye ukoo au kwenye maisha yako, inayokusukuma utende baya fulani. Tuko sawa sawa? Saa ambayo hulitendi hilo baya, hauna shida. Mungu akishuka saa hiyo unaenda mbinguni na umeokoka. Lakini tu inaweza ikainuka wakati fulani. Ndio maana kuna mtu ana tabia kwenye maisha yake, asingependa kuwa na tabia hiyo, lakini anashindwa. Hapendi kudanganya, lakini anajikuta anadanganya. Tafsiri yake ni nini? Huyu mtu sio kwamba ana dhambi. Huyu mtu ana uovu, uko uovu ambao unamfanya atende hiyo dhambi. Kwa hiyo uovu ni kishawishi cha utendekaji wa dhambi fulani. Kwa uovu sio dhambi yenyewe. Ndio maana kunaweza kukawepo na uovu kwenye familia yako, lakini na mbinguni mkaenda wote, kama tu hamjaamua kugive in au kuruhusu ule uovu uwatawale. Haleluya. Kwa hiyo hapa hamzungumzii ambaye hajaokoka, anasema muovu, maana yake yoyote. Hapa ndio maana tunashughulikaga na mambo, sio navunja dhambi fulani kwenye familia, navunja kitu fulani kwenye ukoo. Yote hayo tunaoshanguka nayo, tunaohangaika nayo ni maovu. Ndio maana kwenye maandiko yanasema mababa zetu wametenda dhambi na sasa hawako, nasi tumechukua nini? Maovu yao, uovu wao, sio dhambi yao. Haleluya. Maana yake madhara ya kile kitu walichokifanya kipo kinaendelea kuishi, na ndio kinachotusukuma na sisi tuwe tunakosea kwenye maeneo fulani. Kwa hiyo hili linamuhusu yoyote yule ambaye anasikiliza hili neno. Anasema mtu mwovu jina lake litaoza. Kwa shetani anatumia uovu uliopo kwenye mazingira na maeneo tofauti tofauti kuhakikisha jina lako linaoza. Hasemi roho yake itaoza, anasema jina lake litaoza. Hasemi mwili wake utaoza, anasema jina lake litaoza. Kwa nini jina lake lioze? Kwa sababu shetani yuko busy hapa. Haya, angalia. Kuna wakati Mungu akikasirika, ukisoma maandiko vizuri, nitakutajia tu. Ukisoma maandiko vizuri, kuna wakati Mungu akikasirika, akitaka kumwadhibu mtu, anachofanya ni anafuta tu jina lake. Sikiliza, hakuna hatari Mungu amekasirika alafu akaamua kufuta jina lako. Nenda popote duniani huwezi kufanikiwa, kwa sababu duniani tunafanikiwa kwa majina yetu. Sio, unaelewa kitu ninachojaribu kukwambia? Andika Kumbukumbu la Torati 9 mstari wa 14. Kumbukumbu la Torati 9 mstari wa 14. Kumbukumbu la Torati 9 mstari wa 14. Andika pia hiyo hiyo Kumbukumbu 29 mstari wa 20. Kumbukumbu 29 mstari wa 20. Andika pia Zaburi 9 mstari wa 5. Andika Zaburi 83 mstari wa 4. Zaburi 83 mstari wa 4. Naomba nisome Kumbukumbu 9:14. Nisamehe sana mtu wa Mungu. Leo nataka tufike mahali fulani. Haleluya. Kumbuka lengo langu ni kwamba tuende kwenye maombi. Lakini hatuendi kwenye maombi isipokuwa kuna kitu tumekisikia. Ndio maana unaona ninajaribu kurashi namna hiyo. Lakini ninaamini siko haraka sana hadi nikakuacha, si ndio eh?
Ubarikiwe sana. Haya, Kumbukumbu la Torati 9:14 anasema, kama hujaipata nisikilize. Niache nipate kuangamiza na kulifuta jina lao. Niache nipate kuangamiza na kulifuta jina lao na kulifuta jina lao chini ya mbingu, nami nitakufanya wewe taifa kubwa lenye nguvu kuwapita wao. Kwa nini? Sio tu niwafute wao, nifute jina lao. Kwa nini afute jina lao? Ndio maana shetani kuna wakati alichofanya kwenye familia zetu na koo zetu, amefuta majina yetu kiasi kwamba majina yetu hayaturuhusu wakati mwingine kufanikiwa kwenye maeneo fulani. Kwa nini? Kwa sababu yameshughulikiwa katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Andika Rutu 4 mstari wa 10. Rutu 4 mstari wa 10. Alafu andika Samueli wa kwanza 24 mpaka mstari wa 21. Samueli wa kwanza 24 mpaka 21. Unisikilize. Kisha andika unisikilize. Inua kichwa chako. Tutayasoma tu lakini sio leo. Unisikilize. Unisikilize. Inua kichwa chako. Moja ya mambo ambayo unatakiwa usiyasahau. Narudia tena. Moja ya mambo ambayo unatakiwa usiyasahau ni usisahau jina lako. Kwa sababu jina lako linaweza likasahaulika katika ulimwengu wa roho. Jina lako likisahaulika katika ulimwengu wa roho, kwa sababu we mwenyewe huna muda wa kulifanya jina lako liwe maarufu. Achana tu hata kwa watu kulifanya, lakini kulifanya maarufu kwenye ulimwengu wa roho. Unalifanyaje jina lako maarufu kwenye ulimwengu wa roho? Kwa kulitajataja. Ndio maana jana nikakuuliza nikasema, ni Wakristo wangapi ambao mnaingiaga kwenye maombi, unaenda na jina lako, unalitaja jina lako kwenye maombi? Paulo anasemaje? Anasema hatujaacha kuwaombea tukiwataja majina yenu. Kwa nini tukiwataja majina yenu? Kila kilichoandikwa kina sababu. Kwa nini hakusema tu tukiwataja kwa ujumla? Lakini anasema tukiwataja majina yenu. Sasa ni Wakristo wangapi anaingiaga kwenye maombi, anataja jina lake, anasema Mungu nikumbuke mimi Lucas, Mungu mimi Yakobo, Mungu mimi Mariamu, Mungu mimi Esther. Wangapi wana muda wanatajaga majina yao? Utasikia tu wakati wote, Mungu mimi, yani Mungu mimi nikumbuke mimi, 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 Mungu mimi, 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 mimi. Taja jina lako. Kuna wengine shetani ameyafisha majina yao kiasi kwamba hata yeye mwenyewe tu kulitaja jina lake anaona ukakasi. Unajisikiaje ukitaja jina lako mwenyewe? Yaani unajisikia raha kiasi gani ukitaja jina lako? Unajisikiaje mume wako siku hiyo akataja jina lako? Unajisikiaje siku hiyo mke wako akataja jina lako? Au unakunja sura, huyu atafanya watoto waanze kunidharau, huyu anasema ananiita jina langu, kwa nini asiniite baba fulani? Wazungu wenzetu wako makini sana. Umeolewa hujaolewa, yeye atakachokwenda anamtambulisha, asema huyu hapa ni Ruka mme wangu, huyu hapa ni Mariamu mke wangu. Yaani atataja jina. Sisi hilo hatunaga. Ukishaolewa jina lako linakufa, hata wewe mwenyewe unalisahau. Unakumbuka tu Mama Dani kwa sababu hilo ndio jina lako. Wakiita jina Eliza, wala huwezi kugeuka kwa sababu umezoea ni Mama Dani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usilisahau jina lako. Ngoja nikwambie kitu, matajiri wengi tulio nao kwenye miji yetu na mitaa yetu hawaishi kwa hela walizo nazo, wanaishi kwa majina yao. Au uelewe kitu ambacho anajaribu kusema. Nenda fuatilia wafanyabiashara na mabenki wanapofanya kazi zao, wanafanyia majina, hawafanyii hela walizo nazo. Hivi unajua leo mfanyabiashara hapa mkubwa anaweza akawa hana hata 100, lakini mkaenda wote benki, sawa eh? Wewe ukaenda na 30,000 benki, tunaenda sawa? Yeye akaenda hana hata 100, anatoka kwenye mlango anatoka na milioni 500, wewe unatoka hata 100, ile 30,000 umeacha ya ada huko. Kwa hivyo naelewa kitu najaribu kukusemesha. Kilicholeta hiyo difference kati yenu ninyi ni majina mlionayo. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Okay, labda nikufikirishe tu kitu kimoja. Nitajie tajiri mmoja tu unayemfahamu hapa Monduli au hata Arusha. Mmoja tu nikuonyeshe namna wanavyoishi. Nani? Nikwambie maisha yake anaishije huyo mtu, alafu utakubaliana na mimi. Nani? Nani? Filimoni. Tunakubaliana, tunamfahamu eh? Nani mwingine? Aha, Monabani, si ndio eh? Tunamfahamu eh? Haya, ngoja nikuulize swali. Sisi tunakubali kwamba huyo mtu ni tajiri, si ndio? Wangapi wamewahi kumuona ana kwa ana hivi wakaonana naye? Wangapi?
Unaelewa kitu najaribu kukwambia eh? Okay. Sasa sisi wenyeji wale ambao makanisa ya Moravian mara nyingi sana nikienda huwa tunakutanaga na wenyeji wengi wa Mbeya. Sawa eh? Wale wenyeji wa Mbeya kuna sehemu moja panaitwa Mwanjelwa. Alafu pale Mwanjelwa kuna mfanyabiashara mmoja maarufu, huwezi kwenda Mwanjelwa huyo mtu humjui, anaitwa Mfikemo. Haleluya. Wangapi wamewahi kumsikia? Aha, vizuri sana. Wangapi wamewahi kuonana ana kwa ana na Mfikemo? Unaona kitu najaribu kusemesha eh? Mpaka hapa Monduli unafahamu kuna mtu anaitwa Mfikemo lakini hujawahi kumuona. Tofauti yake ni nini? Haleluya. Haleluya. Lakini kuna mwenzangu hapa uko nyumbani kwako hata mtaa wa pili tu hawajui kama upo. Sasa ngoja litokee tatizo, anasema sasa yule bana amekufa, sasa mbona sijawahi kumsikia? Hivi yuko hapa hapa kweli? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mke wangu siku moja aliwapeleka kwaya fulani kwenda kununua vitambaa kwa ajili wanaenda kushuti. Alafu twende kwa Mfikemo, kila mtu twende kwa Mfikemo. Wametoka mkoa mwingine, wakaingia nao pale. Sasa akawauliza swali, mnamjua Mfikemo? Sasa hapana, kwa kweli hatumjui. Akasema yule pale mnayemuona ndio Mfikemo. Akasema se. Mtu kenyewe kumbe kamekaa tu Kiswahili chenyewe akajui vizuri kanaongea. Kumbe ndio huyu. Sikiliza, amesema se alivyomuona, lakini jina lake hakuwahi kusema se. Nini? Jina lake lina nguvu kuliko yeye mwenyewe. Sasa usilisahau jina lako. Unajua mistake moja ambayo huwa tunaifanyaga kila siku ni hii. Ndio kile kitu ambacho nilikuwa ninasema. Sikiliza. Unataka uwe mtu mkubwa duniani, yani unataka uwe tajiri, unataka uwe na cheo kikubwa, unataka uwe milionea. Yani jina lako, jina lako kwanza, jina lako kwanza, jina lako kwanza kabla hujataja roho yako, kwa sababu hatutaki kujua kilichoko rohoni kwako, lakini jina lako tunapolitaja tunajisikia raha gani tunapotaja jina lako. So unaona makosa yale yale. Nimesema usilisahau jina lako. Nimeuliza hapa, niambie tajiri mmoja unayemfahamu, umetaja. Wewe mwenyewe umesahau jina lako. Sasa jaribu kufikiri nani atakaye kuweka hapo mahali unapotaka kukaa kama jina lako limesahaulika namna hiyo. Yani wewe mwenyewe hujalitajaga. Sema mimi bado sijafika hapo. Sikiliza, kwenye ulimwengu wa roho wewe ni tajiri kuliko hata hawa unaowaona. Kinachotakiwa ni kutoa vilivyoko huko rohoni, na unatoaje? Kwa kutumia jina lako. Haleluya. Unajua kuna mtu mmoja wakati fulani akaja akasema, mtumishi, unajua mtumishi, nilikuwa namuomba Mungu jambo fulani, analeta ushuhuda wake. Anasema nilikuwa namuomba Mungu jambo fulani. Nilipoomba Mungu hakunijibu. Lakini mtumishi, tulipofahamiana na wewe nikasema, wewe Mungu wa Aliko, Mungu wa Aliko, mimi naitwa Aliko, Mungu wa Aliko, ninaomba jibu. Anasema nilipoomba hivyo akajibu. Nikasema wow, na kesho tena ombaga hivyo hivyo. Wewe kwani unafikiri ile tunaposema Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, kwani wale si ni watu tu kama wewe? Wale sio miungu. Lakini kwa nini tunapoomba Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, unasahau na jina lako? Unaweka na la kwako la tatu. Ukimtaja Isaka na Yakobo, taja na wewe watatu. Usijisahau jina lako. Haleluya. Mungu wao ndo Mungu wako pia. Kwa nini zamani walikuwa wanasema Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo? Kwa sababu jina lake lilikuwa halijulikani. Na ndio maana wakasema Mungu anayemtumikia Isaka, Mungu anayemtumikia ndio huyo ninayemuomba, ingawa simjui ni nani. Wewe Mungu uliye naye unamjua. Jina lipitalo majina yote unalo ndani yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Jifunze kulitaja jina lako, usilisahau. Litaje kwa mazuri. Wanaposema hivi matajiri walioko Monduli, wekaga jina lako la kwanza hata kama huna hata 100, kwa sababu uhalisia wetu hauko mwilini, uko rohoni. Na unataka siku zote, imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Imani ni kuyasema mambo ambayo hayapo, hayajawahi kutokea, kuyasema kama yapo na kama yametokea. Na tunafahamu huwezi kwenda mahali popote usipokuwa na imani. Imani inafanyeje? Imani inakupa hata tabia, namna ya kuishi, namna ya kusema. Kwa hiyo mara zote una imani ya kuwa tajiri, jifunze kujitaja jina lako. Huna haja ya kugombana na watu, jisemeshe mwenyewe. Jisemeshe mwenyewe. Fulani wewe ni tajiri kuliko matajiri wote walioko hapa. Alafu kuna kawazo kanakuja, ila wewe mwehu kweli hata 100 huna, utajiri unautoa wapi? Unamwambia achana na mimi, najua mimi ni tajiri kuliko unavyofikiri wewe. Utajiri wangu bado tu haujathibitika, lakini saa ukithibitika utaelewa mimi ni nani. Lakini usilisahau jina lako. Lakini pia lifanye maarufu kwenye ulimwengu wa roho kama nilivyosema, kwa kulitajataja kwenye ulimwengu wa roho. Lakini pia jambo lingine la tatu, liondoe kwenye vinywa. Liondoe kwenye vinywa vya mapepo na vinywa vya watu wabaya. Liondoe kwenye vinywa vya mapepo na vinywa vya watu wabaya. Jambo la tatu, litukuze. Hivi unafahamu? Hivi unafahamu?
Umewahi kukutana na mtu anakuambia nimelala usiku alafu nimesikia mtu ananiita fulani fulani, au anakuambia nimeota ndoto, nimeota ndoto, bibi amekuja kwenye ndoto alishakufaga alafu ananiita jina langu. Nimeota ndoto mama yangu alikufaga alafu ananiita jina langu. Nimeota ndoto fulani alikufa alafu ananiita jina langu. Unaelewa tafsiri yake ni nini? Kuitwa jina lako na watu waliokufa. Unaelewa tafsiri yake ni nini? Mungu anajaribu kukuonyesha nini kilichoko kwenye jina lako. Kabisa. Kabisa. Lakini pia kwenye ulimwengu wa roho, mapepo yana uwezo wa kubeba jina lao kwenye kinywa chao. Pepo yoyote aliye na jina lako kwenye kinywa chake ana uwezo wa kuja kukuvuruga saa yoyote na dakika yoyote. Sasa ninasema haya mambo ni ya ufunuo zaidi, mambo ambayo Roho Mtakatifu alitufunulia na kuona kwamba kuna wakati mwingine katika ulimwengu wa roho mapepo yana uwezo wa kulitaja jina lako, lakini kuna wakati mapepo hayawezi kutaja jina lako. Okay, labda nikuja nikupe mfano, unaweza ukanielewa kitu ninachokisema. Tulikuwa na semina mahali fulani, alafu tulipokuwa tunajiandaa na hiyo semina, Roho Mtakatifu akatuambia kwenye ile semina mnayoenda kutakuwa na agent, alafu yule agent ana mpango wa kukuua, alafu akaniambia uwe makini. Sasa kipindi hicho ninasemeshwa hivyo na Roho Mtakatifu, hata sijui kuona, sina macho, siwezi hata kuona. Unajua hakunaga kitu kigumu unasimama madhabahuni alafu huwezi kuona. Hivi unajuaga hakuna changamoto ngumu kama hiyo. Sasa pale lile lilinipa somo na kuanza kumuomba Mungu sana ili afungue macho yangu niweze kuona, niweze kusikia. Na kuna raha sana ukiwa unasimama madhabahuni alafu unaweza ukamsikia Mungu. Yaani unazungumza saa hiyo hiyo unasikiliza kitu Mungu anasema. Hakuna raha kama hiyo. Na watu wanaweza wakakuona kama ni mtu mmoja wa ajabu, lakini kumbe ni wa kawaida tu, umemaster tu wako kaskill ka kuweza kusikia. Na kila mtu anaweza akasikia, kila mtu anaweza akaona. Sasa alipotuambia hivyo Roho Mtakatifu, tulikuwa na mkutano mkubwa sana, watu 5,000, watu 6,000 wako kwenye huo mkutano. Alafu tuna huduma ya deliverance ya kufunguliwa. Mungu ameleta hapo watu wana mapepo ya kila namna wako pale ndani. Sikiliza kitu kilichotokea. Sasa imefika saa ya kuombea. Hey, jamani tusimame, wanaohitaji kufunguliwa kwenye hili eneo wasogee hapa mbele. Watu wamesogea wengi. Alafu Roho Mtakatifu tukamuuliza, tuombeeje hawa watu? Roho Mtakatifu akasema weka mikono juu yao. Kuweka mkono juu ya mtu au kutokuweka ni maelekezo ya Roho Mtakatifu. Kuomba, kumuita mbele, panga mstari ni maelekezo ya nani? Unaweza ukamwombea hata akiwa amesimama huko huko. Sasa nilipoanza kuombea naweka mkono, Roho Mtakatifu akanisemesha tena, akaniambia sikiliza, huyo mtu yuko hapa, ukiweka mkono juu yake utapata madhara, usiweke mkono juu yake. Sasa ndio yupi sasa? Hiyo ndio ilikuwa changamoto hapo. Kwa nikawa naombea, nikienda huyu nikiona amekaa kushoto kushoto, namwacha namluka. Huyu kama vile anatiatia huruma sana, huyu achana naye, sijakaa ni yeye. Kwa hiyo nikaomba naluka kima, yani ile watoto wa mjini wanasema kimawenge, eti Yani ile kimawenge, una mawenge mawenge, unaluka huyu, unaombea huyu. Nikamaliza. Alafu nikauli, Roho Mtakatifu akaniambia una watu sijamalizana nao. Nikamwambia jamani, waliofunguliwa warudi, walio bado wabaki. Wakabaki kama watu robo wako pale. Wengi wako pale mbele. Sasa Roho Mtakatifu akaniambia na yeye yuko hapo katikati yao. Lile kwangu mimi lilikuwa ni somo. Mimi nilifikiri ananisumbua. Sasa kwa nini kama anajua, kwa nini nasikia hicho kitu, kwa nini asiniambie ndo huyu sasa? Kwa nini ananiambia yuko hapo? Alafu hanionyeshi kwamba ndo huyu. Nasikia sauti, lakini kwa nini asiniambie moja kwa moja? Lilikuwa ni somo kwangu kujifunza kumuomba Mungu, kumtafuta Mungu, kuona na kusikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi baadaye nikaita tu moto kwa jina la Yesu, moto, moto kashuka, akaanguka pale watu. Sasa akawepo binti mmoja mdogo sana, msumbufu kuliko kawaida. Yaani anaweza akajivingisha akawa kama mpira, anatoa ulimi kama nyoka, macho haya unayoyaona yako huku ndani yanatoka namna hii mpaka unamuonea huruma, yarudi, unataka usukume yarudi, maana unaona kama vile anaweza akachomoka. Wakamchukua wakampeleka kwenye chumba cha maombi. Unisikilize, wameomba huko, wameomba, mimi nimemaliza hiyo huduma. Alafu baadaye akaja kuniambia, mtumishi, kuna mtu wako yuko kule hatumuelewi, tunaomba uende. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini we mtumishi ndio bouncer wao, ndio unajua kila. Kwa nikaenda kule na mimi ili nisije nikaonekana kama sio, kwa sababu si wanaamini. Na mimi nikaenda kule. Nilipofika pale, nilipoingia tu pale ndani, niliingia kama kwenye mlango. Tena ilikuwa hivi, mlango kama hapa, kuna mlango kule. Nilipoingia tu amelala hapa. Akasema, ehe, wewe ndio tulikuwa tunakutafuta. Mimi nimekuja hapa ili kukuua. Anasema tumekutafuta muda mrefu, lakini imeshindikana. Nimepewa nguvu nyingi kuliko siku zote ili nije nikumalize, na leo nitakumaliza.
Alafu akaniambia akasema tumekutafuta mahali pengi. Akasema sehemu fulani lilitokea kitu fulani, mimi nilikuweko. Sehemu fulani ilitokea kitu fulani, mimi nilikuweko. Sehemu fulani. Alafu kabisa unaona wow, kweli kuna changamoto ilitokea. Hata kama ni huyu mtu anaongea uongo, inawezekanaje kwamba maeneo yote awe anakuwepo mikoa tofauti tofauti? Unajua aliposema hivyo nimekuja kukuua. Sijawahi kukutana na kitu cha namna hiyo kwenye utumishi tangu nimeanza. Mimi nakutanaga tu na yale mapepo moto kwa moto. Sasa hilo halisili wala nini linakaa macho, nasema sasa ndio tunakuua leo. Unajua nilisogea, alikuwa kama hapa, nikarudi nyuma karibu na mlango. Alafu nikasimama. Lengo la kusimama karibu na mlango ni kwamba atakapotaka kuniua nina pa kukimbilia. Kwa sababu sijawahi kujua Yesu kwenye hili eneo anafanyagaje fanyagaje. Sijuagi Yesu kama anaweza kufanya jambo kama hili. Ukiona mtu amemaster jambo fulani katika huduma, fahamu kwamba alikoseaga sana. Na mara nyingi sana watumishi huwa hatuambiagi watu makosa tuliyoyafanyaga. Kwa sababu ukimwambia makosa uliyoyafanya anakuona kama vile wewe sio mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo inabidi tu tuambie pale tulipo kamili, nilipolala nikamuona Yesu, nikamuona. Lakini kuna wakati hukumuonaga Yesu, uliona kitu kingine. Uambiagi watu namna hiyo. Haleluya. Sasa nikamuuliza nikiwa hapa karibu na mlango, akili yangu iko hivyo. Na ninaamini wale waliokuweko wakajua sasa hapa tumemaliza. Bouncer wake ameshakuja. Kumbe bouncer mwenyewe ana mpango wa kukimbia. Akaniambia akasema, nikamuuliza sasa kwa nini hukuniua? Anasema sikiliza kilichotokea. Ulipokuwa unaongea hapo mbele nilishika kwenye ardhi ili nikuunganishe pale upigwe shoti uanguke. Lakini nilipoweka ile kidole changu chini, ghafla ghafla niliona umeinuliwa, miguu yako inawaka moto. Alafu hiyo muda wote unaohubiri hukukanyaga chini, ulikuwa unaelea juu juu, unahubiri unaelea juu juu. Nikiweka mkono wewe uko juu juu unaelewa muda wote. Nikasema huyu mtu anaongea uongo. Nimeelea saa ngapi? Miguu yangu yote inaniuma, yeye anasema unaelea. Lakini nikaelewa Biblia inachozungumza. Ukisoma maandiko sasa, baadaye Roho Mtakatifu akaanza kunionyesha alichokuwa anasema ni hiki hapa kwenye maandiko. Kuna wakati Mungu huwa anatubeba. Ndio maana maandiko yanasema sio ninyi mnaoishi, ni Kristo aliyeko ndani yenu. Na ndio maana watu wabaya wanaweza wakakutegea njiani kitu ukakanyaga pale pale kisikudhuru. Kwa nini? Kwa sababu saa ulipokanyaga hukukanyaga wewe. Yesu alikuja akakanyaga akakubeba ukapita salama kwenye lile eneo. Ndivyo Mungu anavyofanya kwenye maisha yetu. Unakaa kwenye kitu amekuwekea mtego, unakaa masaa yote huko ofisini kwako, wamesema maneno mabaya hapo, wamenuiza vitu vibaya. Ah, hujakaa wewe, Yesu amekaa kabisa. Unasikia hata mgongo unauma umekaa, lakini Yesu amekaa muda wote. Unainuka, wanashangaa huyu mtu kivipi, mbona hajadhulika chochote? Yesu anakuambia mwanangu, sio wewe uliyekaa, ni mimi nilikaa kwenye hilo eneo. Ndio maana mshukuru Mungu. Unajua kuna hatari, hujui kuna hatari. Mshukuru Mungu wakati wote. Unajua unapigwa, hujui. Mshukuru Mungu. Tumeenda mahali fulani na mke wangu, tumekutana na mkurugenzi mmoja wa wilaya. Akatuita ofisini kwake akasema, mtumishi, hiki kiti hiki sikai. Akiwa kule ofisini anafanya kazi akiwa amesimama. Nini? Anasema nikikaa makalio yanaungua moto mkali kweli kweli. Akasema mtumishi, sikaagi hapo. Akasema hebu jaribu kukaa. Mtumishi, naungua, naungua, kuna moto hapo. Nikasema hapa pana moto. Nikakaa. Akasema mbona uungui sasa? Pana moto mtumishi, kweli ninakwambia. Kweli kabisa pana moto. Nikasema okay, nikaelewa kwa nini sikuungua. Sio kwa sababu nina upako mwingi. Haleluya. Nilienda na Yesu. Nilipoenda Yesu nilikaa, akakaa Yesu. Na Yesu si unajua haunguagi. Sasa nenda wewe mwenyewe peke yako, muache Yesu nyumbani, ndio utakapojua kwamba ofisini kwako ni pabaya kuliko siku zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yule binti akaniambia kitu, akasema hivi, kule kuzimu hakuna tofauti na huku duniani. Kule kuzimu kuna mabandiko, matangazo yameandikwa most wanted people, yani watu wanaotafutwa kwa gharama yoyote. Nikauliza hawa ni watu wa namna gani? Akasema kuna watu waliookoka ambao huku kuzimu hatutajagi hata majina yao. Sio tu kuwaendea, hata tu kutaja majina yao hatutajagi. Nikauliza kwa nini? Anasema tunapotaja majina yao tunaungua moto. Nikasema na la Yesu, sasa hilo ndio usitaje kabisa kabisa kabisa. Pamoja na hilo la huyo Mungu wenu huyo mnayemsema hakutaja pale. Akasema pamoja na ninyi kuna majina kule hatutajagi, na kwa sababu hao watu ndio tishio kwetu, ambao sasa tunapewa assignment ya kuwatafuta tuwaangushe kwa namna yoyote, na unayefanikiwa kumwangusha cheo chako kinapanda. Nikasogea. Ikabidi na mimi niulize, na mimi kama nimo au simo. Nikauliza, sasa katika wale waliomo vipi na mimi kule nimo? Akasema si ndio maana nimekuja.
Na wewe umo kule, ndio maana nimekufuata, ningekuangusha wewe cheo changu kinapanda. Aliposema namna hiyo nikajiona jitu moja kubwa, nikabadilisha na mwendo, nikawa natembea hivi. Yaani kabisa nikajikuta nimeathirika, natembea, najiona ni jitu moja kubwa. Kama kuzimu yote na shetani hawawezi kutaja jina langu, mimi ni mtu mkubwa kuliko kawaida. Sasa Wakristo wengi hawajui hayo. Na saa hiyo anayasema hayo, nikajipigia mahesabu mimi mwenyewe. Kuna wakati mwingine nikiombaga maombi yanagoma. Ile unaomba, si unafahamu? Kuna maombi unaomba unajisaishia wewe mwenyewe. Ile unaanza tu, Baba katika jina la Yesu, Mungu nakushukuru, nalala, amen. Unajisaishia mwenyewe kwamba haya hata hajasikia kwa staili ya namna hii kweli. Ndio hayo maombi saa hiyo naomba. Ndio kiwango hicho niko saa hiyo. Yale maombi tulikuwa tunasema ya kupima kwenye kibaba. Umewahi kukutanaga na maisha ya namna hiyo? Unakutana na mtu kanisani anaomba, maombi yake yamenyoka kama vile yamepigwa na rula. Unatamani, unasema hata mimi ningekuwa Mungu ningejibu haya maombi. Unaona anavyotiririka mwenzako, baba anatoka la kwanza anaenda la pili, la tatu, la nne, yamenyoka. Wewe mwenyewe unanogewa. Unasikiliza maombi ya mwenzako, unaangalizia na kuangalizia na kuibia. Akisema kitu kizuri, unasema Mungu na mimi kama alivyo katika jina la Yesu. Wewe sasa uelewi umeanzia wapi, umemalizia wapi, unaruka, unaenda mbele, unarudi nyuma, unarudi katikati, alafu amen. Tukikuuliza, he, ulikuwa wapi? Hata wewe mwenyewe uelewi hivi nimetoka wapi. Nakumbuka tu nimesema kiatu kimeisha. Mungu nisaidie. Haijalishi. Kuwa na Yesu ndani yako wewe ni kitu kingine. Maandiko yanasema tumeketishwa juu sana kuliko falme, mamlaka na usultani wa namna yoyote. Pamoja na Kristo tuko juu mno. Na shetani asingependa tujue hilo. Haleluya. Haleluya. Sikiliza mtu wa Mungu, unataka kuishi maisha mazuri duniani, shughulikia jina lako. Unataka kwenda mbinguni, shughulikia roho yako. Kwa sababu duniani tunaishi kwa majina. Roho yako ikishaokoka, kinachokupa maisha ni jina. Ndio maana jina linaweza likapigwa lisilete matokeo kwenye maisha yako. Okay, ngoja nikupe mfano haraka haraka, muda wangu umeisha, nimalize hapo. Sikiliza. Sikiliza. Kuna watu Mungu kwenye Biblia alipotaka kuwainua hakushughulika na roho zao, alishughulika na majina yao. Angalia, mtu mmoja anaitwa Abrahamu. Ukiandika ile Mwanzo 12 mstari wa kwanza na ule mstari wa pili. Mwanzo 12 mstari wa kwanza na ule mstari wa pili. Sitasoma, muda wangu umeisha. Mtu wa Mungu, si unaniongeza kama dakika ngapi? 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 Niongezee basi hata mbili tu au moja. Tatu. Umebarikiwa sana na Bwana. Unisikilize. Unisikilize. Mungu anapotaka kumuinua Abrahamu hakumwambia Abrahamu, nimekuinua wewe ni jitu likubwa, una roho kubwa. Angalia Mungu anachomwambia. Sitasoma. Mungu anamwambia sikiliza, toka katikati ya watu wako mpaka nchi nitakayokuonyesha mimi. Ukitii hilo nitakufanya kuwa mkuu. Alafu angalia namna anavyofanya kuwa mkuu. Anasema nitakubariki na kulikuza na kulikuza. Sio kuikuza roho yako, kulikuza jina. Jina ni kama vile mtoto anapozaliwa, ndivyo hivyo hivyo. Jina huwa linaanzaga linakuwa, usipolilisha vizuri linakuwa na kwashakoo, linakuwa na kiriba tumbo la zamani, lakini halina chochote. Ni la muda mrefu, lakini halina chochote cha maana, lilishakufa. Ndivyo ilivyo mimi kwetu, tuna mjina mmoja mkubwa. Si unasikia ukisema Mwalulili, bonge la mjina hilo Mwalulili, hata kulitaja kazi, lakini kule ndani limekufa. Lilikuwa limekufa. Cheki watu wanaoitwa hilo jina. Sawa, wako waliofanikiwa kidogo, lakini unaona namna ambavyo maisha yenu yanaenda. Jina haliko tena. Mungu anamwambia nitalikuza jina lako, nitakubariki, alafu sio kukubariki tu wewe, nitaubariki na uzao wako. Na ulibarikije? Kupitia jina lako. Haleluya. Haleluya. Sikiliza mtu wa Mungu, nikupe mfano rahisi tu. Mungu anapotaka kukuinua kwenye huduma, anachoinua ni jina lako. Sio roho yako, jina lako. Okay, kwa mfano Mungu anapokuinua kama mtumishi, mwimbaji, sijui mtumishi wa neno la Mungu, mwalimu, anapokuinua hainui ualimu wala hainui linyimbo lako likawa roho lako la kuimba likawa kubwa. Ni roho yako ile ile. Roho hakunaga roho kubwa wala roho ndogo. Hakunaga nafsi ndogo wala nafsi kubwa, nafsi ni nafsi tu. Kinachoinuliwa na kushusha ni jina. Yaani kinachofanya maisha yawe juu sio kitu kingine, ni jina tu. Hapa hapa panacheza. Jina. Okay, labda nikupe mfano rahisi tu unaweza ukanielewa kitu ambacho ninasema. Leo hii tukija watumishi wawili hapa. Sisi kwetu tuna mtumishi mmoja anaitwa Christopher Mwakasege. Nafikiri wengi tunamfahamu, si ndio?
Yule ndugu akijaga kwenye mikoa yetu tuliopo, tukiwa na ratiba zetu za semina huwa tunazifutaga. Kwa nini tunazifuta? Kwa sababu jina lake ni kubwa kiasi kwamba mji atakaotua, jina la huo mji linakufa, linabaki jina lake. Miaka hiyo tuko Mbeya, alikuwa anakuja eneo fulani la viwanja vya Otu. Hakuna mtu ambaye ajuagi Otu ni wapi, Kabwe. Hakuna mtu ajui Kabwe ni wapi. Lakini akishateremka tu yule jamaa, muulize yoyote, unaenda wapi? Kwa Mwakasege. Unaenda wapi? Kwa Mwakasege. Unaenda wapi? Kwa Mwakasege. Amesahau kwamba pale ni Otu. Kiasi kwamba jina lake ni kubwa hadi mji unaamua kunyamaza. Kuna mtu ana jina kubwa. Hivyo unajua Arusha ni mji, ni jina. Hivyo unajua unaweza ukawa mkubwa kuliko Arusha. Hivyo unafahamu? Hivyo unajua Monduli ni jina. Hivyo unajua unaweza ukawa na jina kubwa kuliko hata Monduli. Hivi unafahamu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia vita ya shetani na Mungu. Vita ya shetani na Mungu haiko kwenye roho. Biblia iko wazi kabisa. Umewahi kusikia ule ufunuo anaposema mtu anapookoka tunamsemesha yale maneno, tunasema futa jina langu. Wapi? Andika jina langu kwenye kitabu cha. Kwa nini hatusemi chukua roho yangu iwe mbinguni? Kwa nini? Kwa sababu ukishamwambia chukua roho yako, tayari jina lako linabadilika, unakuwa marehemu. Ndio maana Mungu hachukui roho yako, anachukua nini? Jina. Unapotenda dhambi, shetani anachukua nini? Simama, utanielewa tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu muhimu kama hicho. Nitakupa na mifano mingi sana. Nitazungumza kwa mifano mingi sana ili tunapoenda ili uweze kuelewa. Nazungumza kitu ambacho sio kitu nimekisikia kwa mtu fulani, lakini ni kitu ambacho tumejua na Mungu ametupa ufunuo, tumekiishi, lakini pia tumetumika kwa muda mrefu na tumemwona Mungu hapo namna anavyotembea na anavyofanya. Na nitakupa mifano mingi sana nikuonyeshe watu waliokuwa wamekwama kwenye maisha yao, watu waliokuwa wamefeli kwenye maisha yao, watu ambao walikuwa hawaongezeki vyeo, hawaongezeki nafasi zao, mpaka tulipoomba haya maombi, alafu ona Mungu kitu ambacho alifanya. Haleluya. Mke wangu anafahamu. Kuna mama mmoja tulienda mkoa mmoja wa Katavi, tukafundisha kwa habari ya jina, alafu tukaenda kuomba kwa ajili ya majina yao. Unajua mapepo yanatoka, magonjwa yanapona. Unaombea jina, magonjwa yanapona. Unajiuliza swali, kwa nini naombea jina ugonjwa unaondoka? Kwa nini naombea jina pepo linakimbia? Kwa nini? Kwa sababu ni mlango na unabeba vitu vingi kama ulikuwa hujui. Yule mama alikuwa ni mkuu tu wa shule, lakini imeandikwa barua kwake kwenda muda mrefu ya kupandishwa cheo, lakini ile barua imekuwa mahali. Tuliomba yale maombi jioni hiyo, aliomba kwa imani, naye alikuwepo kati ya wale wanaoomba. Ile anarudi nyumbani, mkubwa wake akamfuata akamwambia, unisamehe sana, nimepokea barua zako nyingi, lakini mimi nilizizuia. Kilichofanya azuie, tulipoomba tu usiku, bosi anakuja kuomba msamaha na anampa barua tena. Tulipokuwa tunasafiri kutoka Katavi tunarudi Mbeya, tumesafiri naye kwa sababu anaenda kuripoti sasa kwenye eneo jipya, kwa sababu kwanza amechelewa, kwa anakimbizana na muda. Tunasafiri naye, tukawa tunasafiri naye, anatuambia namshangaa Mungu sana kitu alichofanya. Fikiri asingekutana na neema ya namna hiyo, fikiri nini kingetokea? Angeishi maisha yake hayo pale alipo, kwa sababu ni mkuu pia, pale alipo angeridhika tu kwamba hapa ndipo ninapotakiwa kuwa. Lakini umewahi kujiuliza Mungu anawaza nini kwa ajili yako? Nakushauri leo ukirudi, nenda kaulize hili swali, hivi Mungu mimi unaniwaziaje? Hata kama Mungu amekuweka una biashara nzuri, una mtaji mzuri, unasema ise, nenda mshukuru Mungu, nashuhudia na kushuhudia. Umewahi kumuuliza Mungu, hivi ulitaka niwaje hapa ni leo, ulitaka niwe wapi na niweje? Alafu Mungu akusemeshe, alafu akueleze kwa nini umekwama mahali ulipokwama. Ukimuuliza Mungu huwa anajibu. Haleluya. Haleluya.